Halo, jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka na ndio mkufunzi wako katika kozi maalum sana ya Money Formula. Kozi hii imelenga kukusaidia kutambua vizuri kuhusiana na mambo ya kifedha, lakini pia kujenga nidhamu ya kifedha na kujua namna gani unaweza kufanya uwekezaji wako wa kifedha au kuzalisha fedha ambazo unazipata kila wakati. Kwa sababu kumbuka, swala kubwa na kitu cha muhimu sio unapata shilingi ngapi. Swala kubwa na kitu cha muhimu, unatumiaje kile unachokipata, lakini pia unawezaje kuzalisha zaidi ili kipato chako kisiwe sawasawa na kilivyokuwa mwaka jana au mwaka juzi. Kwa sababu pesa ni matokeo ya kutengeneza thamani. Maana yake ukijiona una pesa kidogo, tafsiri yake unatengeneza thamani ndogo au unatengeneza thamani ambayo inatumiwa na watu wachache. Kwa hivyo kama unataka kupata pesa zaidi, maana yake ni kwamba uongeze kiwango cha thamani unayotengeneza au uongeze idadi ya watu unaohudumia kwa thamani ulionayo. Lakini tafsiri nyingine ni kwamba fedha ni matokeo ya kutatua changamoto za watu au matatizo yanayowakabili watu. Kwa maneno mengine, wale ambao wanatatua changamoto nyingi huwa wanatengeneza pesa nyingi. Lakini pia wale ambao wanatatua matatizo makubwa huwa pia wanapata pesa kwa kiwango kikubwa. Money Formula Course ni kozi ambayo itabadilisha kiwango cha kipato chako, itarekebisha nidhamu ya matumizi ya fedha zako na itakupa maarifa ya namna gani uzalishe zaidi pesa zako. Lakini pia itakuonyesha namna gani unaweza kutengeneza mpango wa muda mrefu wa kupata uhuru wa kifedha kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto watakaofuata baada yako. Nikukaribishe tena kwenye kozi hii tunapoenda kuanza sasa sehemu ya kwanza ambayo tutaangalia utafiti mbalimbali uliofanyika juu ya matumizi ya fedha na watu ambao jinsi walivyochelewa wengine kujipanga na baadaye wakajijutia, na wewe hutakiwi kuwa mmoja wao. See you at the top.